Kuja kupeni location mpya kwa mwanangu Vini Subaru yule pale. Sawa bwana. Vini Subaru yule pale. Sawa bwana, hii ndio location mpya. Tuko Mbezi Jogoo, barabara hii hapa. Yaani unaweza ukabeba spare yako, gearbox yako, unashuka kwenye daladala unaingia hapa. Sawa, usimuulize mtu. Kule tumiame uchochoroni. Tuko opposite hapa kama unavyoona, mambo mwaya mwaya. Alafu mundani sasa ukiuliza kama Japani. Yaani kama Japani, wale wateja mlikuwa mnanisumbua, Toto Vini yuko mbali, sasa kakuwekeni karibu. Kakuleteni same same mambo same same. Yaani unatengeneza gari huku unakunywa bia huko pembeni. Tuone balaa. Tuone balaa. Vini Subaru International. Fundi wa kwanza ndo dokta mkuu wa masubaru yote ulimwenguni. Uwe mkoa wote imeharibika, pakiza kwenye fuso, lete hapa inatembea. Sawa. Balaa hii hapo, unaona mambo haya. Hii ni Subaru, mambo ya Ulaya haya. Mambo ya Ulaya. Hii sasa ndio workshop yetu mpya. Gereji yetu mpya hii hapa. Kama Ulaya. Tuone balaa ndani. Ona mambo haya. Huyu ndio Vini Subaru bwana. Huyu aya, eh bwana Vini umeweka mashine zile za kunyanyua. Wewe una hela. Angalia mambo hayo. Angalia mambo kwa Vini Subaru. Angalia balaa. Angalia balaa. Bwana, mashine ziko nne za kunyanyua gari za kuangalia nini? Ah, huyu Vini kaweza bwana. Huyu Vini kaweza. Kule tulikuwa kijijini. Hapa sasa tuko mjini. Unaona mambo hayo. Unaona mambo hayo. Maandalizi yetu mpya Vini Subaru. Sasa hivi tuko barabarani Mbezi Jogoo. Unatuona kabisa ukipita na daladala. Unaona mambo hayo. Tumetia hela, usifanye mchezo. Moja, mbili, tatu. Sawa bwana. Hii ndio gereji yetu sasa mpya Vini Subaru. Tumetoka kule shamba, sawa? Yaani kule ukienda labda maelekezo au kalaze gari. Hapa sasa ndo patakuwa mambo rasmi kwa kutengeneza Subaru zote. Mambo ya dictation nini, mambo ya kupima injini, mambo ya gearbox, mambo ya nini. Hapa sasa tumechukua eneo jipya, eneo safi. Sawa? Kule tuko na huku tuko. Sawa jamani? Salasala tuko na huku tuko. Magari yamekuwa mengi, wateja wametuomba tuongeze wigo. Sawa? Kule tupo shamba na huku tupo. Sawa, piga simu tu, Vini Subaru uko wapi, tunakuleta. Sawa, ukitaka huku, ukitaka
I ain't just cry for no reason. I ain't just pray for no reason. I give thanks for the day, for the hours, and another way, another life breathing. I did it all 'cause it feel good. I wouldn't do it all if you feel bad. Better live your life. We're running out of time. Let's talk about love.
Huyo ndo Nzige ndani ya vijana Kinondoni. Mambo kama unavyoona, mambo mwaya mwaya. Hii ndo fursa inayotakiwa. Mshikaki unakula saa 1 asubuhi. Peleka kule watu wale.
Waonyeshe sehemu ya kukaa, sehemu ya kukaa.
Pelekeni, pelekeni kule. Pelekeni, wapelekeni. Sehemu za kukaa kama unavyoziona, mazingira ni mazuri kabisa.
Waonyeshe mazingira. Mazingira safi.
Eh, mshikaki unakula saa 1 asubuhi, mshamba wewe mchambuzi. Njoo wai, njoo wai, njoo wai.
Waache tu aseme.
Huyu ndo Nzige.
Huku ndo kuna nyama original.
Huyu ndo Nzige, huku ndo kuna nyama. Waekeni jamani watu kwenye sinia zao. Changamkeni, waekeni watu kwenye masinia yao. Waekeni, waekeni, waekeni. Huyu ndio Nzige bwana, tuko Kinondoni. Mshikaki unakula saa 1 asubuhi. Mshikaki unakula saa 1 asubuhi. Eh, mambo mwaya mwaya, mambo bulubulu. Mshamba wewe unaotuangalia, sio shamba. Mshamba wewe unaopoteza bando lako. Wai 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 wai, huyu ndo Nzige. Eh, huko mnauziwa mijusi sijui guruguja. Njoo uone nyama official. Huyu si mjusi guruguja kama kwa watu fudenke. Huyu ndo Nzige baada ya Dodoma, baada ya Morogoro, kaamua kutupa fursa watu wa Dar es Salaam. Eh, ukienda Dodoma kama uko Dar es Salaam, ukienda Dar es Salaam kama uko Morogoro, ukiwa Dar es Salaam kama uko Dodoma. Angalia watu wale, watoto wakali kaajiri humu wewe, njoo uone piskari. Piskari ndo zinakuhudumia mishikaki. Mshikaki unakula saa 12 asubuhi. Hujaingia ofisini msomi vichogo, njoo ule mshikaki. Wasomi wote sasa hivi kwa Nzige vijana, saa 1 asubuhi unakula mshikaki Kinondoni. Ndio unaingia ofisini. Unaambiaje mrembo? Changamka wewe.
Karibuni jamani,
Mjomba wake Satambuli, unaambiaje? Pata kitu, waambie wateja wafanyeje?
karibuni jamani, mishikaki mitamu, ndizi kama hivi mnavyoona.
Ya ya.
Yaani kwa Nzige kumechangamka, unapata kila kitu unachokitaka.
Au sio? Sawa sawa.
Ewa.
Oya, unaambiaje warembo? Huku kuna nini? Kuku wa ndoo kuna kuku wa nini?
Ugali,
Eh. Ugali, nyama choma, ndizi. Babu changamka, unalazimishwa kwa jikoni. Kana nini? Kama wewe unajikula mafuta.
karibuni sana jamani, kwa ndoo ndizi, samaki.
Wewe weka chips watu wale, wana kula mshikaki na chips. Nige mbona unakualisha watu ndizi chips uweki? Weka chips hapo. Umeamua kufungua watu wale kila kitu. Weka chips. Leta sahani mimi. Zaidi sana kulichungulia hili jina. Wakienda huko mtaalamu wanaambia mtu mbona hajazaliwa?
Wasomi, hivi kwa akili yako kabisa unajua huyu Doto Abdalla Keto? Ah, utasubiri sana. Mi Maulidi naitwa, labda leo nikwambieni, naitwa Maulidi. Weka nichungulie huko kwa wataalamu wako, utaambia hili Maulidi ndo mwenyewe. Shamba ya kichogo. Wasomi hai. Kwani ipete hujui bwana, si rudi na Dubai milioni 10. Nikichoka nauza au naenda kuweka bondi. Kichoka hichi hapo, ile mwaka ule ilipotea, hichi kingine. Maisha yanaendelea. Hivi viwili tu. Subaru ya mtu. Hii na hii tu, Subaru yako ya Mlimani City ulioiweka pale barabarani iuzwe. Shamba, acha kushindana na mimi. Unapoteza muda. Ne, kweli mtu ukisemwa vibaya ujue heri iko karibu, nimeamini. Bwana, si masimu kwenye makampuni hayo. Oya, sio poa babu, alipangalo Mungu huwezi kulipangua. Oya, nyie njoeni kishari lakini Mungu analeta heri. Cheki. Maana mkionyeshwa hivi ndio unajua mtu kumetoka benki. Makampuni hayo milioni 40. Nimeambiwa tu nitangaze kitu cha kijinga kabisa kutokana na ushuhuda wenu wa kutupachika malazi ya sofa kwa kujiona wewe mwanaharakati umekimbia nchini, unaibezi serikali, si tunaipenda serikali, tunaisemea mazuri, umeamua kutuchafua. Sasa kitakurudia safari hii. Kichogo chako kama ncha bamia hicho kitakurudia safari hii. Yaani hutothubutu tena kuwafezesha watu na wananchi hawakusikilizi tena. Wewe ni mgombanishi, unatuletea vurugu kwenye nchi yetu. Sasa amekukuta umeamua umfuate influencer mkubwa, ukajua watu watanibezi, watu wananikubali. Wewe ni muongo, ni mchonganishi kwenye hii nchi, ndio maana umekimbia ngedere wewe. Sisi tunaendelea na maisha yetu. Unaona matusi yako na malazi uliotupa, kumbe mkuja kutuongezea faida, tumalize vibanda vyetu Bagamoyo eh. Matangazo kibao yanakuja mpaka babu nimechemka, nimesema niacheni babu nikapumzike, mgonjwa Firauni mkubwa wewe. Sasa umeakanyaga na kichogo chako kama ncha bamia, wewe utakuwa mwanaharakati, wewe mshamba tu, ibilisi. Wewe ibilisi, Mungu kakulani sasa. Umeona Ulaya nzima anakubezi, mataifa yote yanakubezi. Na hapo yani nikwambie kitu labda wewe, nikitoa sana ushuhuda nitone wewe na kichogo chako kama ncha bamia hiyo. Hey, umeavagaa safari hii. Unaona maisha, endelea tena kutupa malazi mengine, bado hujasema bali haikae na uchafu. Maburungutu haya. Na washamba mliokuwa mnanibezi wa Tanzania ambao mliokuwepo humu kwenye makomenti, mimi nakuoneni kama watu fudenke tu. Sawa, mlo left group, hamna akili. Sawa? Yaani ukiona matatizo mengi yanakuja ujue heri iko karibu. Sasa mtaisoma namba. Babu niko oya. Na nilivyokuwa na mdomo mzalamu na masinichi yote nakujueni. Yaani umejipendekeza umekuja wewe sikuelewi. Oya, babu, oya. Hey, mtazipata lana za babu eh. Naenda kulala kwenye banda langu la kupanga. Bado zingine zipo kwenye Prado. Maoni kuonyesha. Sema ushamba tu, hela zitakiwi kuonyeshwa. Sema sababu mmeniuzi babu, eh, maneno yenu makali haya. Wananifuata watu ofisini. Tunataka matangazo, hatutaki si kwenda wapi sign hapa eh. Maisha yanaendelea. Kidogo changu kikubwa chenu nyie wanafiki. Blali we, yani oya. Oya. Hey. Tunaendelea tulikoishia. Hii kama season ya Kikolea. Jicho, unaliona jicho hili? Jicho lishakula kijiti, pombe kali nini eh, napambana babu wa shamba hii. Umri ushaenda, ndio Mungu kudra zake mzione. Unaona ukiwa kijana ndio utafanya mambo haya. Mungu bado hajakupa. Sisi tumeteseka, tumekimbizwa, tumechukua vya watu mitaani, tumepambana, tumechukua vya watu mitaani mpaka tunafikia hivi. Mashamba nyie vichogo, tumeaswa, tumekimbizwa, tumezalaulika kwenye hii dunia mpaka leo tunakuja kusaminika. Mashamba tumezalaulika kwenye hii dunia. Hey. Haya bwana, nyie endeleeni kuongea tu wakati wenu. Sio tushaongea sana sasa hivi tushavuka huko. Saa 6 hii, sio saa 4, sio saa 7 utajua wewe mnafiki. Kwa zangu kwenye ndege saa hizi Dubai, naenda zangu Uturuki. Tuko wachache kabisa. Maisha na mwenyewe wa shamba nyinyi. Jifunzeni kitu. Nabadilisha makanzu tu, nabadilisha vijola tu. Ah, dunia ina mambo hii. Ukiona wewe una kuna alokuana zaidi yako. Ukiona unacho kuna alokuwa nacho zaidi yako. Ujumbe ndo huo tu wanangu. Niko na watu hata siwajui humu kwenye ndege. Kabila yenyewe lugha gongana. Lakini Mungu anavonyoosha naenda nao hivyo hivyo. Tunaelewana tu. Huyu babu mbona ana mirasta minywele hii kitimtimu minywele kama tambi za jiko, lakini ndo nina mzigo. Wanapopanda wao na mimi nipo. Wanapobadilisha wao transit na mimi nipo. Saa 6 hii Dubai. Subiri dude liondoke tu hapo.